Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango.
Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, swali linaulizwa na Mheshimiwa Chumu Kombo Khamis, nafasi za wanawake.
Wa 28.
Naomba swala langu namba 128 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, naomba kumjibu Mheshimiwa Chumu Kombo Khamis, mwakilishi wa nafasi za wanawake, swali lake namba 128 kama ifuatavyo.
Mtazamaji, swali linajibiwa na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Juma Makungu Juma kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Zanzibar, yani ZRA, ilianzisha mfumo wa kielektroniki wa kutolea risiti VFMS kwa lengo la kuimarisha uwekaji wa kumbukumbu za mauzo kwa walipa kodi na kuhakikisha kwamba kila mlipa kodi analipa kiwango cha kodi kinachopaswa kulipwa kwa mujibu wa mauzo yake. Mfumo huu unatumika kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo wa biashara za aina mbalimbali ambao kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kutumia. Watumiaji wa mfumo huu wako aina mbili: wale ambao wanatumia mashine za kutolea risiti, yani POS, na wale ambao wana mifumo yao ya mauzo ambapo mfumo huu huunganishwa moja kwa moja kwenye mifumo yao ya mauzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Novemba 2024 walipa kodi 8330 wamesajiliwa katika mfumo wa VFMS na jumla za mashine za kutolea risiti 9572 zinatumiwa na wafanyabiashara mbalimbali kwa Unguja na Pemba. Sheria ya usimamizi wa kodi namba 7 ya mwaka 2009 kifungu cha 23 kifungu kidogo cha pili kimempa mamlaka waziri anayehusika na masuala ya fedha kutoa tamko katika gazeti la serikali kuhusu wafanyabiashara ambao wanatakiwa kutumia mashine za kielektroniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa tamko la kisheria namba 53 la mwaka 2022 lililotolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, linawataka wafanyabiashara ambao mauzo yao kwa mwaka ni au zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 10 kutoa risiti za mauzo au ankara za mauzo za kielektroniki kwa kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti. Hivyo wafanyabiashara ambao mauzo yao ni chini ya shilingi milioni 10 hawalazimiki kisheria kutoa risiti za kielektroniki kwa kutumia mashine za kielektroniki, bali kwa mujibu wa kifungu cha 23(1) sheria ya usimamizi wa kodi namba 7 mwaka 2009 kinamtaka kila mfanyabiashara kutoa risiti wakati wanapofanya mauzo. Hivyo wale wanaofanya biashara ambao hawatumii mashine hizi kisheria wanatakiwa kutoa risiti zinazoandikwa kwa mkono. Hivyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wote watoe risiti kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria na wananchi wadai risiti kila wanapouza na kununua bidhaa au huduma. Asante sana.
Mheshimiwa Chumu, swala la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwa majibu yako mazuri. Mheshimiwa Waziri, toka kutumika kwa mfumo huu kuna ongezeko la mapato ambayo yameongezeka, na ikiwa mapato yameongezeka ni kiasi gani mapato haya yameongezeka? A. Lakini B, Mheshimiwa Waziri, napenda nichukue fursa hii niwapongeze sana wafanyabiashara wetu kwa kuhamasika na kutekeleza maagizo ya serikali. Lakini Mheshimiwa Waziri, wafanyabiashara wetu wakati wanatumia mfumo huu, mashine zao kwa baadhi ya wafanyabiashara zinaharibika. Je, kuna utaratibu gani ambao unatumika mashine zile zinapoharibika kwa wafanyabiashara wetu?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, naomba kumjibu Mheshimiwa Chumu swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Ni dhahiri kwamba kila mwaka mapato yanaongezeka na ZRA wana utamaduni wa kutoa huo kila mwezi kwamba tulipanga kukusanya shilingi ngapi na tumefanikiwa kukusanya shilingi ngapi, maana yake asilimia ngapi tumefanikiwa. Sasa hayo Mheshimiwa, ni mambo ambayo yanaonekana kila mwezi na hatimaye kila kota, lakini kila mwaka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la B ni kwamba zinapoharibika zinatakiwa zirejeshwe kwa ajili ya matengenezo, na bahati njema kuna wenzetu hawa venda ndio ambao wanatoa hizi mashine za POS na zikiharibika basi unaenda kwa venda husika. Asante sana.